Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa wazazi wetu walitufundisha uchawi tukiwa shule ya msingi, tukawa tunawawangia walimu wetu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar, na hii ni sehemu ya 5. Lakini kuna mzee mmoja nilisikia naitwa baba nani sijui. Yeye kasema ana wasiwasi na mzee mmoja anaitwa Baba Amani. Pale pale mimi nilijishika kichwa na kusema, tumekwisha sisi familia ya Baba Amani, maana Amani mwenyewe ndiyo mimi. Hamza akaendelea kusema, lakini alitokea mzee mwingine akasema kazi ile imefanywa na mwanamke mmoja mchawi, walimkamata usiku, yaani Mama Tulizo. Akazidi kusema kuwa halafu pia akatokea mzee mmoja akasema, mimi usiku majira ya saa 7 au 8 mbwa wangu walipiga kelele sana. Nilipotoka nje nikakuta ungo, lakini mwanga mwenyewe sikumuona. Huenda alikimbia baada ya kudondoka kwenye nyumba yangu. Hamza alisema hata hivyo kauli ya yule mzee aliyekuta ungo nje ya nyumba yake ilipingwa vikali na wananchi wakidai mchawi alitoka kwenye nyumba ya Baba Amani, yaani kwetu. Kama ni kweli, kwa nini mbwa wasingemng'ata huyo mchawi aliyeanguka? Hamza alisema mzee mmoja aliuliza swali hilo. Basi saa 12 asubuhi mwenzetu mmoja alisema amemwona mtu kutoka kwenye chumba chetu sisi watoto na kwenda nje kabisa. Tulishtuka sana kwa taarifa zile. Tukaingia chumbani kwangu. Maajabu tuliyoyakuta juu ya kitanda changu ni makubwa sana. Tulikuta pembe za ng'ombe, nyembe, vitambaa vyeusi, vyekundu na mkaa. Asubuhi kulipokucha kabisa na jua likiwa limeanza kutokeza, baadhi ya wananchi wenye hasira kali walivamia nyumba yetu wakidai baba atoke wamchume moto hadi afe kama yeye alivyomuua yule mzee. Baadhi ya watu waliingia hadi ndani kabisa, wakawa wanamtafuta baba, lakini baba, mama, shangazi, mjomba, mimi na wachawi wengine tulikuwa tukiwaangalia tukiwa tumekaa sebleni, lakini wao hawakutuona. Wao waliwaona wadogo zangu tu. Walisachi kwenye vyumba vyote wakatoka, wakiahidi watarudi kumfanyizia baba, iwe jua iwe mvua, iwe usiku iwe mchana. Baada ya kuondoka, hali ya taharuki iliyoambatana na imani za kishirikina ilitawala kwa majirani ambao walisema, atoke tumuue, atoke tumuue. Yani baba atoke nje, kwa sababu wale watu walivyokuja kuvamia na wao walisikia. Pale nikajua kumbe watu wengi walikuwa wakijua baba na mama ni wachawi. Ni sisi watoto tu ndio tulikuwa gizani, yani hatukuwa tunajua lolote. Basi baada ya muda mamia ya watu waliongezeka nje ya nyumba yetu wakitaka baba atoke wamuue. Lakini wale waliokuja awali na kuingia hadi ndani walishaondoka zao. Mama Tulizo alisimama mlangoni, akainama polepole mpaka akageuka kuwa paka mkubwa sana. Ukubwa wake kama mbwa, mweusi ti, macho mekundu, akatoka nje. Watu walitoka mbio, walikimbia sana kwa kutawanyika huku na kule. Baba alimwaga dawa ya unga kuzunguka nyumba nzima. Kuanzia siku hiyo hakuna mtu aliyefika nyumbani kusema chochote, na sisi tuliendelea na uchawi wetu kama kawaida. Miezi mitatu baadaye, Baba aliumwa ghafla na kufariki dunia. Msiba wake ulihudhuriwa na watu wachache sana, wachache sana. Tena karibu wote walikuwa wachawi wenzetu. Tulimzika baba bila kupoteza muda, maana tulihisi wachawi wengine ambao walikuwa wapinzani na sisi watakuja kulipa kisasi. Miezi mitatu baadaye, baada ya kifo cha baba, mama naye aliugua ghafla akaaga dunia. Kwangu ilikuwa kubwa sana. Nakumbuka mimi ndio nililia sana kuliko wadogo zangu wote. Mambo ya ajabu yaliyojitokeza katika maisha yetu ni mfululizo wa vifo. Yani baba na mama. Yani baada ya mama miezi mitatu baadaye akafa mjomba. Miezi mitatu mingine akafuatia shangazi, vifo vikakomea hapo. Nilibaki mimi na wadogo zangu tu. Wakati huo mimi na wadogo zangu wote tulishamaliza darasa la 7. Na tulikuwa mitaani tukifanya vibarua mbalimbali. Naweza kusema kuwa vifo vya wazazi wetu ndio vilihitimisha kazi yetu ya uchawi. Hakuna aliyetuambia tuache, bali hakuna aliyekuwa akienda kwenye mikutano, wala na wale wachawi wengine waliobaki akina mama Tulizo. Hakuna aliyewahi kuja nyumbani kutufuata. Nilichojifunza katika maisha ya duniani ni kwamba wapo watu wanakosea sana kuamini wao wana uwezo wa kuondoa uhai wa watu wengine, wakati kumbe na wao wenyewe hawajui siku zao ni lini. Kama baba, mama, shangazi na mjomba wangejua siku zao za kufa pia ziko jirani, wasingemuua yule mzee kwa sababu walifuatana fuatana. Wangeishi kwa kutubu, lakini hakuna aliyetubu katika wote mpaka wanakufa. Nimeamua kuyasema haya ili iwe funzo kwa watu wengine, kwa sababu sasa hivi mimi ni mtu ninayejitegemea, yaani nina familia yangu. Siko kule tena ambako hata hivyo sikuingia kwa ridhaa yangu. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.